Chombo kikubwa kinachoweza kutusafirisha kwenye safari hii ngumu, safari ya maisha, ni al-imanu billah, kumwamini Allah tabaraka wa taala. Kwani kutakapopatikana kumwamini Allah vizuri kikweli, tukamweka kwenye vifua vyetu, basi tutakuwa na jambo zima la uchamungu. Na uchamungu ni pale unapokuwa mwepesi kutii amri zake na mzito kuhalifu amri zake. Si rahisi wewe amri ya Allah uko tayari kwa hali yoyote kuitekeleza, lakini vile vile ni muoga kumhalifu Allah tabarak wa taala. Na ndiyo maana halisi ya uchamungu, alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu liyaumi rahil. Maana taqwa inabeba mambo manne. Alkhawfu min aljalil, la kwanza ni kule kuwa muoga wa kumkosea Allah tabarak wa taala, una hofu na Mola wako. Subhanallah, la kusikitisha ni kwamba sisi hofu zetu zinakuwa nusu nusu. Mtu nyumbani kwake peke yake, aona mumewe, aona watoto wake, hakuna ajnabi, aweza kupunguza nguo zake kaishi anavyotaka. Lakini huyu huyu leo atasikia adhani tu, Allahu akbar, Allahu akbar, aweza chukua hata pilo akaiweka kichwani akafunika. Si ni kweli? Utaona vishindo, atafuta hata kile ile taweli ya kufutia mkono kama iko karibu, akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, ameiweka kichwani kwa sababu ametajwa Mungu. Lakini akiwa harusini anaishi si ni kweli? Sasa ni Mungu gani huyu peke yako nyumbani ulimuogopa ukaona si stahiki kukaa nywele wazi? Pamoja hakuna makosa, nywele aliziumba yeye Allah, lakini madamu umesikia adhani wafunika kichwa na uko peke yako nyumbani, alafu uko harusini ukafungua kichwa ukawa wazi, tofauti ni nini? Tuko pamoja? Lazima watu tujiulize, hii dini imeletewa wenye akili, haikuletewa vichaa. Wewe una akili, waswali chumbani kwako peke yako, lakini utajifunika kiasi mpaka nyayo zako hazionekani. Vipi utakwenda barabarani, ofisini, harusini, uwe mwili wako utakuwa wazi? Ni Mungu gani yule uliokuwa ukijistiri kule mbele yake, na ni Mungu gani ambao unajiweka wazi mbele yake? Kumwamini Allah tabaraka wa taala, la kwanza kuwepo kwa Allah ni kwamba Allah tabaraka wa taala ujuzi wake yuko nawe popote ulipo, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Amini kuwa Allah yuko nawe popote pale. Sasa vipi ukagawa sehemu hii ni ya Mungu, hii ni ya shetani? Ukenda kulipofiliwa matangani, baada ya bui na buibui na kanga juu, ukienda harusini kichwa kina rangi 10 kama duka la hardware, watu wote walishuhudia. Mungu gani huyu uliyemtofautisha wewe? Mungu ni mmoja tu, Rabbu samawati wal ardh, ni yeye mmoja tu. Sasa kule kutojua kumjua Allah tabaraka wa taala ndilo jambo la kwanza tunalostahiki kumwamini Allah, na Allah utamwamini kwa kumjua. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Baada ya kumjua, matendo yako yaende na ujuzi uliomjua. Wastaghfir li dhanbika walilmu'minin. Kwanza tumeambiwa kumjua Allah. Allah ndiye muumba, alikuwepo na ataendelea kuwepo, kwa kuwa Allah yupo wakati wowote popote ulipo. Ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote ulipo, usiweke usigawe kwamba haya ni maisha yangu, haya ni maisha ya Allah. Hapana, sisi si kama wale wengine, tuna tofauti. Sisi hatuna private life kwamba hiki ni kipindi changu naweza kufanya ninavyotaka. Wanasema ya Bwana mpe Bwana na ya Kaisari mpe. Hapana, Sisi yote ni ya Bwana, ni ya Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Swala ni ya Allah, ibada nyingine zote zako ni za Allah, kuchinja kufanyaje ni Allah. Wa mahya, na uhai wako wote vile vile ni kama swala, wote ni wa Allah. Sio katika dunia yako ufanye unavyotaka wewe, la. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah sema utawajieni uongofu, muongozo kutoka kwangu. Mnapokuwa duniani muishi kwa uongofu wangu. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata muongozo wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao watakuwa hawana uoga wa maisha wala hawana huzuni. Leo maisha yetu yamejaa uoga kwa sababu hatuishi na muongozo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kinachotakikana kwa muumini ni sharti ya iman, kumwamini Allah kikweli, tusimwamini Allah nusunusu. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa. Allah sema, enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu wote, tusiingie mguu nje mguu ndani. Utakuwa mbaya kuliko yule kafiri, kwa sababu mwisho utaishi maisha ya nifaq, ya unafiki, na munafiki atakuwa kwenye adhabu mbaya kuliko hata kafiri. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, kwa sababu wanafiki ndio watakuwa katika shimo la chini la moto, ule uchafu wa watu wote unawamwagikia wao, damu na usaha zote zinakuja, ndio kinywaji cha mnafiki huko chini. Na unafiki ni kule kudhihirisha iman, lakini kwenye moyo umeficha kukanusha imani. Nje mashaallah, lakini kwenye moyo wako kama huyaamini. Ukiambiwa qala Allah, sawa, mtatua na nyinyi na qala Allah zenu, kila kitu qala Allah, qala Allah, mmezidi nyinyi. Ukiambiwa qala Rasulullah, sema jamani, sunna sunna, Lakini hii ndiyo dini yako, ndiyo imani yako. Wewe huwezi kuwa mumin kama hutotimiza ahadi yako kwa haya mawili, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Atiu Allah wa atiu Rasul. Hawa wawili peke yake ndio ni lazima kuwatii. Taa ya mtu mwingine yeyote ikitofautiana na amri ya hao unafaa kuiweka pembeni. Wazazi wakakuamrisha jambo linalomchukiza Allah, hufai kuwatii. Mume na mtume hufai kuwatii. Mume akakuamrisha jambo linamchukiza Allah na mtume wake, hufai kumtii. Lakini Allah na mtume wake ndiyo lazima umtii kwa yote, kwa sababu kumtii na kumwitika Allah na mtume wake ndiyo uhai mwema katika maisha yako. Istajibu ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli lima yad'ukum bihi. Istajibu lillahi walirrasul, itikieni mwito wa Allah na mtume wenu, kwa sababu mwito wao ndio unawaweka nyinyi kwenye maisha bora. Lima yuhyikum, mutabaki uhai wa milele, muishi katika janna kwa neema zote, kwa sababu ya utiifu wenu kwa Allah na mtume wake. Waman yuti llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima, yeyote atakayemtii Allah na mtume wake atafaulu. Kufaulu kulio kukubwa ni wewe kuwa mtiifu kwa Allah na mtume wake. Subhanallah, kwa kutojua thamani ya imani, kutomjua Allah na mtume wake, mara nyingine wewe unaharibu imani yako kwa ajili ya kumridhisha rafiki yako. Mwasema nini? Shoga lako, sio shosti, sijui nani, Mashosti watumaliza. Unamsahau Allah mtume kwa sababu ya rafiki ya nani yako. Hawa wote siku ya kiyama watakukimbia.
Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wara'au al'adhaba wa taqatta'at bihim alasbab. Yule mtu alokupa ushawishi mpaka ukamsikiliza ukaacha mafundisho ya Allah kumridhisha yeye, siku ya Kiyama yeye ndiye mtu wa kwanza kukukimbia wewe. Atamwambia Allah, si mimi, ni yeye mwenyewe, sijamwambia anifuate. Marafiki watarukana siku ya Kiyama, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakushufaia siku ya Kiyama. Mfuate mtume wako kipenzi chako. Maisha haya mafupi hayatatengenezwa na yoyote mwingine ila yatatengenezwa na imani zetu. Utakapomwamini Allah tabaraka wa taala, kuwepo kwake na uwezo wake, hili litakusaidia wewe kuishi na radhi za Allah tabaraka wa taala. Na amekosa nini yule alopata radhi za Allah? Amepata nini yule alokosa, alopata laana ya Allah tabaraka wa taala? Tunachostahiki ni kuikuza imani yetu. Allah asema man amila saliha, yeyote atakayekuwa anafanya mazuri, min dhakarin au untha, awe mume au mke, wa huwa mu'minun, lakini sharti ya mazuri yako ni imani. Kiasi utakavyokuwa na imani ya Allah vizuri, utakachokifanya kitakuwa na kheri kwako. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kuwa mzuri kwa matendo na anamwamini Allah, basi Allah atampa uhai mzuri hapa duniani, ataingiza furaha katika kifua chake. Wallahi, kuna nyumba zina kila kitu, kuna nyumba ina kila kitu ndani, neema zote, lakini ila walio nyumbani hapo hawana raha, au hamna? Na mtu riski ipo, aweza, hana tatizo la kuitafuta riski, hana tatizo la chochote katika vitu vya dunia, lakini ajikuta nyumba ile imekuwa nar, moto, hana raha na wanawe au hana raha na mumewe. Kuna nini? Na neema zipo, mbona hamna raha? Nyumba za wema waliotangulia, nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha radhiallahu anha siku moja amwambia mtoto wa dadake maneno mazito, amwambia kama sikoseni, Abdullah bin Umar, la, Aisha radhiallahu anha amwambia mtoto wa Asma ambaye ni Aisha, ni wa Asma, ni Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, na Asma mamake ni babake ni Abu Bakr as-Siddiq. Kwa hivyo Aisha kama khale anamwambia mtoto wa Asma, mtoto wa dadake, amwambia wauona ule mwezi umeandama? Ndiyo, tulikuwa katika nyumba zetu sisi wake za Mtume tunauona mwezi ule umeandama, tukakaa mpaka ukafika mwisho wa mwezi mwingine tukaona mwingine umeandama, tukakaa mpaka mwezi mwingine tukauona ule mwezi umeandama. Kwa maana tukakaa siku 60 au siku 59 kwa miezi miwili mfululizo, na nyumba yetu haijawashwa moto. Bado hakujajaliwa kupikwa chochote, hakuna cha kupikwa kwa miezi miwili, hawajawahi kupata nyama wala mchele wala chochote, nyumba haijawashwa moto. Jamani, nyumba zetu kweli inakaa miezi miwili bila kuwashwa moto? Inakaa siku moja bila watu kupika? Sasa hii ni nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja mpaka yule mtoto wake akamuuliza Aisha, akamwambia, khale, mlikuwa mwala nini basi? Itawezekanaje miezi miwili hakupikwi? Amwambia al-aswadain, ilikuwa chakula ni vyeusi viwili, tukinywa maji na tende. Kwa miezi miwili hatujawahi kula nyama wala chochote isipokuwa ni tende na maji, kwa sababu ya umaskini ulioko ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Aisha asimulia kwenye hadithi iliyo sahihi, Bi Aisha akaa na Mtume wanapiga stori mpaka Aisha iwacheka mpaka amwangukia Mtume kwa furaha na njaa ya miezi miwili. Nyumba zetu zina shibe na watu wanaangaliana, utafikiri ni macho ni taa za pikipiki.
Tumeelewana? Hakuna dimu kwenye pikipiki, si ndio? Likiwaka limewaka. Macho ya usongo, ya chuki. Hawa wanashinda, wanakaa miezi miwili, watu hakuna cha kupikwa, hawajui kula chochote kimepikwa na moto, hakuna. Lakini ni tende na maji, lakini wana raha, wanazungumza mpaka Aisha yuwacheka. Tumesema anaanguka kwenye kifua changu, kwenye mapaja, kwa kicheko cha maneno mazuri wanaopeana. Kisa na sababu ni nini? Kwa sababu nyumba yao ilikuwa imejaa imani. Wamemweka Allah ndani ya nyumba yao, ndani ya vifua vyao, yakawa mepesi matatizo yao. Leo sisi tumeweka resheni nyingi kwenye nyumba, lakini hako Allah ndani ya nyumba, hayuko. Tumeweka starehe nyingi ndani ya nyumba, lakini tukamtoa Allah kwenye nyumba zetu. Ndio utakuta vurugu lingi, hakuna raha, watu hawaenjoy neema walizonazo, watu hawafurahii maisha walionayo, kwa sababu wamemtoa Allah katika nyumba zao. Hakuna suluhisho litakalorekebisha maisha yetu isipokuwa kumwamini Allah tabaraka wa taala na kuwa watiifu kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Tutakapoiweka iman vizuri katika maisha yetu, yatabadilika maisha, kwa sababu wewe ndiye chanzo cha mabadiliko. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi, Allah habadilishi yaliyo kwenye maisha ya watu mpaka watu wenyewe wabadilishe yaliyo ndani ya nafsi zao. Leo lau hapa tutafanya interview, tugawanye vikaratasi, kila mmoja aandike mafanikio ya nyumba yake na aandike yani matatizo ya nyumba yake, tutashindwa kusoma matatizo yaliyoko, au si kweli? Matatizo yatakuwa mengi zaidi, kwa sababu sisi twaiangalia dunia, hatumwangalii yule aliyotuleta duniani. Na dunia ni kikombe cha kahawa jamani. Siku moja kuna wanafunzi waliohitimu katika chuo kikuu. Alhamdulillah, wanafunzi hawa Allah akawafikia, kila mmoja akapata kazi, shughuli zake zikawa zaenda vizuri duniani. Mfanyi biashara akawa mfanyi biashara bora, ambaye yuko kwenye madaraka ya nchi akawa na kazi mzuri, yule ambaye ana vyeo vya kiserikali yuko pazuri. Yani wote wale wanafunzi wakawa katika maisha ya juu zaidi. Ikaja siku ikawa ni siku ya mapumziko ya nchi ile. Kila nchi ina siku yake ya mapumziko, si ndio? Madaraka sijui nini, Kuna siku mpaka za marais, si ndio? Hakuna kazi. Wakapigiana simu wakasema, jamani, likizo hii tukampe surprise yule profesa, yule mwalimu wetu, mhadhiri wetu alokuwa akitusomesha kule. Sote twendeni kijiji fulani tukamtembelee. Sawa sawa. Wale mabwana siku ilipofika ile wakaondoka, mfano jioni, kwenda kwenye kijiji anachoishi yule mwalimu. Amekuwa mtu mzima, hana kazi tena anaofanya, yuko nyumbani tu. Wakampigia simu, tunakuja kama wageni wako. Akafurahi sana. Walipoingia akawakaribisha, wakaanza mazungumzo. Mhadhiri yule mwalimu akauliza matatizo, akawauliza maisha yao vipi, wewe uko wapi? Mimi niko mahali fulani, ni mfanyibiashara fulani. Mimi niko mahali fulani, ni mkuu wa mkoa. Mimi sijui niko mahali fulani, mimi ni nani, mimi na hivi. Kila mmoja yuko vizuri. Mwalimu akaregesha swali la pili akasema, katika maisha yenu mna changamoto yoyote, matatizo yoyote? Basi matatizo yalikuwa ni mengi kuliko yale mafanikio. Wakajisahau, wakawaeleza matatizo tu, wamesahau kwamba zile neema walizokuwa nazo, ikawa matatizo ni mengi, walalamika tu na maisha. Mwalimu akarudi ndani, akaja na thermos, ile chupa ya chai ya kahawa, na vikombe. Kwa kwenye dishi zile vikombe vya kahawa, Kawaida vikombe vya kahawa vina maua, si ndio? Vya zamani vizuri, maua mengi, kila kikombe na maua yake. Akawaambia, haya kahawa hiyo, mimi baba yenu sifai kwa jihudumieni wenyewe. Sasa kila anayekwenda kuchegua kikombe kwa kwenye tray ya vikombe, yuwachukua kikombe aingiza kahawa, yuwakaa. Alafu baada ya kuangalia kikombe chake, akiangalia kikombe cha mwenzie, yaonekana sura yake kama yule amepata kikombe kizuri kuliko changu. Yule mzee anawaangalia tu wote, kila mmoja kama sikitika kwamba hiki changu, yule jamaa maua yake. Yule mwalimu akapiga kahawa, alafu akamwambia, wanangu, kulingana na matatizo mlioelezea, suluhisho lenu ni moja. Tupe suluhisho gani? Akamwambia, nyinyi mumesahau kwamba kinywaji ni kahawa, lakini nyinyi mnaangalia nini? Vikombe. Na kahawa ndio itakwenda tumboni, vikombe mtaviacha mezani. Tumeelewana? Sasa nyinyi mwang'ang'ania vikombe, kila mmoja apate kikombe kizuri, lakini hivi vikombe wenda navyo wapi? Kikombe utakunywa kahawa, kikombe utakiacha wapi? Maisha yetu, kwa kuwa sisi tumeikosa imani, ndiyo kahawa, ndiyo yenye kutusaidia, lakini tumeiacha imani, twakimbilia dunia, twaangalia vikombe ambao mwisho dunia tutaiacha hapa hapa. Vikombe, imani ndio itakwenda wapi? Kwenda na sisi kaburini. Nadhani mmenielewa. Naam, tunachotakikana tutengeneze imani yetu. Thuluthi tatu ya matatizo ni kupungua kwa imani zetu. Na la kusikitisha, sababu ya imani kuwa chini, kila mmoja ajiona kwamba imani, mimi nimezaliwa Muislamu, sijui imani. Hatujui imani. Imani lazima isomwe. Sasa hili under granted kwamba madamu wewe umezaliwa Muislamu, wewe una hakika una imani. Hakuna. Al-imanu yazidu wa yanqus. Imani inapanda na kushuka kiasi utakavyojiachilia na imani yako itapotea. Tunatakikana kila mara tukariri kuisoma imani yetu. Jadidu imanakum bila ilaha illa Allah. Ndio tukaambiwa renew your iman, yani imani yako uifanye mpya kila mara kwa neno la la ilaha illa Allah. Kuisoma hii vizuri la ilaha illa Allah, maana yake nini? La ilaha, la maabuda bihaqqin illa Allah, kwamba wewe ukubali katika ulimwengu hakuna kitu kwako kitakuwa bora unastahiki ujidhalilishe kwake isipokuwa nani? Allah. Ukiweka pesa kwamba ndiyo bora, uwe mnyonge, upoteze dini yako, upoteze haya yako kwa ajili ya pesa, ushaipoteza la ilaha illallah. Taisa abdu dirham, taisa abdu dinar, taisa wantakas. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ameangamia ambaye atakuwa anaabudu hela, ameangamia na kupotea yule ambaye atakuwa anaabudu hela. Sasa ukaiweka maisha, maisha ni pesa, utaangamia. Utaingia kwenye pesa, pesa huipati ila ile Mungu aliyekuandikia. Utampoteza mume, utakuwa huna time naye, na yeye atakuwa hana time na wewe. Utawapoteza watoto malezi, utakuwa huna time nao, na watoto ndio unawavua huruma kwako wewe. Kesho utajikuta huna pesa, huna mume, huna wana, umebaki maisha usiyojijua, kwa sababu ulisahau kwamba wa kumshika na wa kuwa naye ni Allah tabarak wa taala peke yake. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Kufa na Mola, mkamate Mola wako vizuri kwa moyo wako. Yule ambaye atakuwa na Allah tabarak wa taala, waman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim.
Yule ambaye atavipuza vyote, atavikanusha vyote visivyokuwa Allah, pesa, cheo, upuzi gani, starehe zote akaziweka kando, wa yu'minu billah, na akamwamini Allah tabaraka wa taala, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ndiye aliyoshikamana na kamba isiyokatika. Lakini hizi nyingine zote ni kamba mbovu, zitakukatikia njiani. Tuko pamoja? Lazima tuwe makini katika maisha haya ya dunia. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia ni ya kukudanganya, yatakwambia mwangalie mwenzako alivyo, lakini alivyo mwisho yuenda wapi? Hana atakapokwenda ila kaburi lake. Tumekuja sawa, tutarudi sawa. Hakuna alokuja na kitu, sote tutarudi hatuna kitu. Alobeba na asiyobeba ataviacha, atarudi peke yake, au si kweli? Naam. Nahti ila dunya huna wa nahnu sawasia wa nughadiru dunya kama tara. Tunakuja duniani sote ni sawasawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanaingia hali moja duniani. Watu wote wakizaliwa wanaingia na nini? Na kilio, au sio? Au umesikia kuna mtoto wa rais alizaliwa akawa yuacheka? Akizaliwa tu, akitoka tu, mama akijifungua, ama president yuko, mi rais amekuja na kicheko, yuko. Watu wote walivyo watazaliwa na kulia, na kilio ni dalili ya kifo, au sio? Kwa hivyo ukiingia umetangaza kifo chako, au harusini watu walia. Sasa sote tunakuja sawa, tunaingia duniani sawa, na tutatoka duniani sote tutarudi sawa. Hakuna tajiri atazikwa katikati ya mbingu au atatengenezewa mnara awekwe juu. Watu wote watazikwa wapi? Chini ardhini. Kwa hivyo shetani asikuonyeshe, mwangalie mwenzako, jiangalie nafsi yako, iangalie imani yako, jifanyie hisabu mwenyewe. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jifanyieni hisabu kabla hamjahesabiwa, kwa sababu ukishahesabiwa huwezi kurekebisha hisabu yako. Nadhani vikao hivi havitoshelezi. Kiasi tunavyokaa tutaona bado hatujaambiana, kwa sababu tunayoambiana ndiyo yaliyo katika maisha yetu, au sio kweli? Sasa utayaona bado, lakini ni hayo hayo, hatuna budi. Khaira alkalami ma qalla wa jalla, maneno bora ni yale yaliokuwa mazuri machache na yakafaidisha, kuliko tuseme mengi. Hata ukitoka sema hata nimesahau ile shekha alikuwa yasema nini. Afadhali tubebe haya machache, na msilisahau kwamba tatizo kubwa la dunia yetu tunalotoka nalo leo hapa, tatizo kubwa la dunia yetu ni hisabu ya 99. Mwenye 100 hataki apunguze moja, ataingia kwenye 99. Na mwenye 99 yani alalamika atafanya nini mpaka aongeze moja au iondoshe 99. Hili ndio tukiondosha tatizo hili la 99 tukaridhika, warda bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, ridhika na lile Mungu alilokugawia katika dunia hii, na utakuwa ndiye mtu tajiri wa watu. Mume aliyekupa ndiye mumeo, kubali, ridhika naye na ufanye subra, Allah atatuongozea. Mali ulionayo ndiyo Allah aliyokugawia. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, maisha yetu yote tumegawiwa na Allah, ni kuridhika, na ukiridhika na Allah atakuridhia. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Nimeambiwa kuna watu wanatoka mbali, Na kutokana na usafiri na nini. Kwa hivyo tusiende sana kwa ajili ya kuwahurumia wenzetu, na Mtume asema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.